Ndugu mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV kutoka Mkulima Smart Dodoma, leo tunapenda kukuletea kipindi kinachoelezea mbinu 5 za kufanya kuku wako aweze kutaga mayai mengi. Kama tunavyojua, mfugaji wa kuku aidha awe kuku wa kienyeji, kuku chotara au kuku wa mayai, tegemeo letu kubwa ni kuwa kuku aweze kuzalisha. Na tunavyosema kuzalisha, basi azalishe nyama bora au aweze kutaga mayai mengi. Na leo tutakwambia mbinu 5 za kufanya kuku wako aweze kutaga mayai mengi. Jambo la kwanza, ni vizuri kuku wanaotaga kupatiwa chakula cha kutosha chenye virutubisho muhimu na kipatikane kwa wakati. Na kuku anayetaga kwa siku anaweza akala chakula kati ya gramu 80 mpaka gramu 120. Na huyo kuku tunategemea apewe chakula asubuhi sana, lakini vile vile apewe chakula jioni. Na hicho chakula hakikisha kimechanganywa vizuri na kina viinilishe vyote. Jambo la pili, kuku unayetegemea anayetaga, ni vizuri kwenye banda kuwepo na mwanga wa kutosha, kwa sababu mwanga huo ndio kichocheo kikubwa cha kufanya kuku wako aweze kutaga. Jambo la tatu, ni vizuri kuku anayetaga aweze kupatiwa maji safi na salama kwa muda wote wa siku. Jambo la nne, kuku anayetaga ni vizuri apatiwe kwenye banda lake kuwepo na hewa. Kama unavyojua, unaweza ukawa umejenga banda umelifunika lote, hilo banda halina hewa, halina mwanga. Kwa hiyo hiyo itapelekea kuku wako asiweze kuwa awe na msongo na akose kutaga mayai. Na jambo lingine, kuku ili aweze kutaga mayai mengi, ni vizuri kumwandalia viota, na hivyo viota viwe safi, viota viendane na idadi ya kuku, ili kila kuku akiingia kutaga basi aweze kutaga kwa wakati na bila kupata usumbufu. Jambo lingine, kuku akishataga mayai ni vizuri ukayakusanya mapema ili kuondoa uwezekano wa hayo mayai kudonolewa au kuchafuka au kupata kreki, ambazo hizo zote zinaweza zikapelekea mayai yako kukosa ubora au ukapoteza mayai mengi. Basi mtazamaji wa vipindi vya Mkulima Smart TV, tunakuomba uzingatie hizo njia au mbinu 5 za kufanya kuku wako atage mayai mengi. Anaweza akawa kuku wa mayai, kuku chotara au kuku wa kienyeji, ambazo ukizingatia hizi njia basi utapata mayai na shamba lako litakuwa lina uzalishaji wenye tija. Na sisi Mkulima Smart tunasema kilimo mifugo ni biashara.
Ili kupata mafunzo zaidi, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia usiache kulike, kucomment na kushare kipindi hiki.